Hapa nilipo nipende kuwatangazia kwamba Jumamosi Jumamosi kesho tuna jambo letu pale Uhuru Platform.
Kesho.
Wananchi wote na wakaribisha sana waje wasikilize ilani ya Chama cha Mapinduzi, nini kimepangwa kufanyika. Lakini pia katika kusikiliza ilani yetu ni wakati sasa kuwasikiliza, kwa sababu ninaamini kesho na Mheshimiwa Mesud Kagasheki atakuwepo, mbunge na viongozi mbalimbali. Tuko kwenye harakati za kuomba kura, za kuomba kura.
Naam. Yeah.
Kazi yetu sasa hivi ndio wakati umefika kuhakikisha dola letu, kuhakikisha chama chetu kinakamata dola.
Okay.
Lakini kwa namna ilivyo lazima tukamate dola. Mungu atusaidie.
Mwenyekiti, wewe ndio unayeongoza ile timu ya kamati ya siasa.
Ndio.
Mnakwenda kata kwa kata.
Ndio.
Na jana ulisema Nyanga pale uliona vibe sio la kawaida.
Ndio.
Unatathmini vipi? Unaona wananchi mwitikio ni mkubwa kwa katika kuwapatia dola kama Chama cha Mapinduzi?
Na Unajua hata kipindi kilichopita,
Ndio.
jana vibe nililoliona siku alikuwa la kawaida kwa sababu unajua kila mtu anapokuwepo hakosi watu wawili, watano, 10, 20, 100, 1000.
Sawa.
Inategemea na mapenzi ya kila mtu. Lakini jana kampeni toka zimeanza, tumeshuhudia jana kuwepo Mheshimiwa Balozi.
Sawa.
Balozi jana alifika kwa ufupi tu. Lakini niliyaona mapenzi makubwa sana. Vibe ilikuwa ni kubwa sana. Na nimeona kwamba kweli balozi watu bado wanamkumbuka.
Ndio.
Na ametoka Dar es Salaam, amekuja, na kama sisi tuliwaomba kwamba kipindi kilichopita balozi alikuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, na sasa amerudi kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, kumwombea kura, na wote tunaungana naye. Kwa hiyo kuna watu tulipata vibe na watu walifurahi sana. Ndio.
Mwenendo wa mikutano ya kampeni ndani ya Chama cha Mapinduzi imebadilisha staili, na watu wengi juzi katika watu tuliozungumza nao pale Rwamishenye walisema wamefurahishwa na huu utaratibu wa kuanzia nyumba kwa nyumba. Mwenyekiti, nyie kamati ya siasa mliona hili litafaa kabisa kuwafikia kila mtu?
kwa Chama cha Mapinduzi si geni.
Ndio. Ndio.
Enzi za balozi,
Ndio.
enzi za Byabato, na sasa sisi Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Bukoba mjini huwa tunaomba kura nyumba kwa nyumba.
Sawa. Ndio.
Na hili sasa kwa sababu of course kuna watu wengine wanakuwa si wanaingia kwenye siasa wanakuwa wakati mwingine hawajazoeleka, hatufahamiani, lakini tunafahamiana kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano kama kijana wetu Johnston, ni kijana amekulia hapa, mimi namfahamu sana.
Ndio. Ndio.
Tumefahamiana muda, lakini hatujafahamiana sana zaidi kisiasa, lakini amekulia hapa, lakini mwana CCM, umeona. Lakini watu wote sio rahisi wa kufahamu. Hata mimi nimekuwa kuwa mwenyekiti, nimefahamika kupitia Chama cha Mapinduzi sana, kwa sababu watu ndio walianza kunifahamu mimi lakini
Ndio.
kupitia chama.
Kupitia chama. Lakini hivi tunavyozungumza watu wamemfahamu Johnston nani, Engineer Johnston nani, anaendelea kuhamasisha watu, watu wanaendelea kumfahamu. Lakini nami niwatie heshima. Kuna watu wengine wakati mimi nakuja hapa nimetoka nje, watu wanaanza kusema oh, watu hawafahamiki. Nani alikuwa anamfahamu mbunge aliyetoka Aliyemaliza yake?
aliyemaliza muda wake? Naam.
Tulimnadisha, Tulimuuza sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi, tukitembea nyumba kwa nyumba, tukitembea shuka kwa shuka, tukahakikisha kwamba amefahamika.
Mlimuuza.
Na huyu Johnston, watu watamfahamu tena, watamfahamu sana, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tuna sera moja.